Ati hiyo Galatians chapter 4, sema baba. Na Mungu akisha kukupatia baba unapata urithi. Sema urithi. Anybody who has a father has inheritance. Hallelujah. Tupigie mama makofi. Umoja ni kama hujaelewa kile nimesema. Once you have a father, you have inheritance. Oh my God. Wale wasiyekuwa na baba hawana urithi. Kwa hivyo Mungu akisema sisi ni wanawake, sisi ni wana wake, sio wasichana. Okay, Kiswahili pia nakanganya. Mungu akisema sisi ni wana wake, unani understand? Oh, sio wanawake wasichana. Akisema sisi ni wana wake, anamaanisha sasa kuna urithi ambaye amekuwekea na unaenda kuipokea. Sema amen. Natangaza upokee urithi wa Yesu kwa jina la Yesu. Hiyo imani yake atafanana na urithi. Pokea urithi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mungu ako na urithi. Na Biblia inasema so long as you are a child, zile urithi wanapea a servant akaweze kukushikia mpaka utakapokomaa. Sema urithi wangu napokea kwa jina la Yesu. Sema wewe servant, achilia urithi wangu. Nimekataa kukuwa mtoto tena. Nimekomaa kwa uweza wa Bwana. Haleluya. Urithi wa kwanza wa Mungu is Holy Spirit. Once amekuzaa, ana release Holy Spirit in you. And once you have Holy Spirit, wewe uko na nguvu isiyo ya kawaida. Amen. Pokea nguvu isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuomba ukijibiwa. Amen yako iko wapi wewe? Unaomba unajibiwa. Wale watakayejibiwa maombi yao ni watu walio na Holy Spirit. Once you have Holy Spirit, no mountain can stand before you. Hallelujah. Ukifika kwa mountain utaiuliza hivi, wewe ni nani milima mbele ya Zerubabeli? Hallelujah. Ukipokea Holy Spirit na umekomaa, kila milima itakuwa inasikia sauti yako. Milima ya njaa itasikia sauti yako. Milima ya umasikini itasikia sauti yako. Milima ya kuzungushwa kazini itasikia sauti yako. Milima ya kuzungushwa na roho ya divorce itasikia sauti yako. Aya, am I talking somebody here? Milima ya divorce itasikia sauti yako. Badala ikiwa kwenu waliweka ya kwamba mtakuwa mnadivorciana baada ya miaka miwili, hiyo pepo itangoja sana. Hiyo pepo itangoja sana. Mwaka mmoja itaisha, mwaka wa pili inaingia, pepo inajaribu kungoja divorce, inaona miaka ya tatu inaingia, miaka ya nne inaingia, ya tano inaingia, ya sita inaingia, ya saba inaingia, ya nane pepo inaenda inasema hapa kiwezekane. Receive the inheritance of the Lord because you are a child of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ili ukaweze kukula na ukajue kutofautisha. Yaani ujue kutofautisha this is a butter and this is a honey. Hallelujah. Na wakati unajua kutofautisha butter and honey, that means ya kwamba you are no longer a child, you are a mature. Today I declare in the name of Jesus, receive your butter as well you receive your honey, because you are no longer a child, you are mature. You know how to differentiate this is a butter and this is a honey. Receive the name of Jesus. Hallelujah. Yes, ukibaki mtoto, by the way, ukitaka kujua hata mtoto kwa ndoa utajua. Is the time anaambiwa mama nani? Pengine uko na kamoja tu, uko na kamoja. Uko bado na kamoja. Mama nani? Hiyo 1000 tutakula 400 na 600 tuweke. Tuweke nani? Tuweke nani? 600. Tuweke nani 600? Haya, weka hapa tutaweka. Nitaona vile tutaweka. Weka tu hapa tutaweka. Alafu inawekwa.
Sasa unaona tumezana tembea zile za tumeanza kugrow. Hii ndoa tunaenda. Wakati unaenda kusema ya kwamba mama nani, ile 600 tukiongeza na hii 2,400 inakuwa ni 3,000 na ile kondoo tutainunua. Atakuuliza 600 gani? Ile ambayo ilikuwa tuweke. Kai. Wewe bado uko kwa kitu ambayo ilikuliwa kitambo. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini mwenye amekomaa even in marriage anaona future. Wakati umwambia kuna future, anakuambia hata niliwetu niambie kuna future na tuone vile tunashughulikia future. Hii inamaanisha umekomaa. Hallelujah. Ukipea mtoto kazi, hivi ndio vile wana behave. Amekuja kazi leo, kesho, kesho kutwa. Hello, hello, bwana, hello, so bwana asifiwe, kazi na kuna bwana asifiwe, si ndio? Ni hello, hello, mambo poa. Uko wapi? Leo nimeamuka kama huku inauma, huku siwezi inua. Umejua anasema mwenye amepiga simu ako mbali hata haoni, lakini namjaribu kumuonyesha na huku sisikii vizuri. Alafu na huku ni kama hii shingo yangu sio vizuri, kama amelala vibaya, amelala excess. I got to know what I'm saying. Yes, ukipea mtoto kazi ataharibu kazi, kwa sababu mtoto hajui haja ya kazi, anajua haja ya kulelewa. Can you say good amen? Kwa hivyo ukiona ya kwamba ikifika asubuhi wakati wa kwenda kwa kazi unasema bado simba ako nje na unafungia mlango ukilala, vile proverb inasema, know that you are a child. Hallelujah. Lakini aliyekomaa anajiamsha mwenyewe, anasema kazi lazima ichapwe, lazima tuchape kazi, kazi lazima ichapwe, na anaangalia kazi na anatuza kazi. Lakini mtoto huwa ana resign. Mtoto anaamka tu siku moja anasema, kwani hiyo kazi unafikiria kwamba ndio kazi peke yake duniani? Eh? Na watu wanatafuta kazi. Lakini anasema aje? Kwani mtu anafikiria kwamba ndio kazi peke yake? Eh? Kwanza mimi kutoka zamani hata mama yangu amejua na baba amejua. Mimi sichezwangi na mtu. Mimi na hapa ako peke yake. Nikiwa na rap peke yake akipata watu si rap kushinda nani Mighty King Kong. Na alafu anaamuka asubuhi na kalamu ingine ambayo ameokota mahali ya red. Anasema leo lazima tu resign. Leo lazima tu resign. Kwanza huyo Molo namchukia sana. Akiniona sijui nilikulanga nini ya baba yake, na leo atajua kwamba mimi naweza ishi hata bila yeye. Nafika kule anafanya vituko, anaambiwa kwamba receive a letter. Anasema hata ndio nilikuwa nangoja. Mbona umeandika letter? Na anaenda nyumbani, najua atafanya kazi gani. Hana kazi, hana chochote, anarudi nyumbani, anaenda kukaa. Sasa kishaka kidogo kwa sababu ni mtoto, tena ameanza. Ndugu, Bwana asifiwe. Yesu alisema kwamba tupendane. Ni upendo tu. Na upendo haina mabaya. Na upendo inaleta vitu. Wacha nikwambie, mimi nakupenda. Si unichapaka hapo na ka 50. Unaona ujinga? Na wewe mwenyewe ndio umerizaa. Sema hiyo ni utoto. Na hiyo haiko kwangu. Sema nimekomaa. Sema nimekomaa. Sema nimekomaa. Na kuna kitu unapokea. Amen. Mungu kwa miguu yako sema Bwana Yesu. Amka alafu anze kusema maneno. Yako nayo na inafaa kukua yako. You are the oga. Upewe kwa sababu umekomaa sasa.
Amen.
Utoto ni mbaya. Kukuwa mtoto ni kitu kibaya sometimes. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine watoto kama Isaka. Isaka ni mtu machua, amekomaa kimwili, lakini bado alikuwa na utoto mahali. Mjamaa ajua anafaa kuoa. Mjamaa hapa ajua anafaa kuoa.
Henry,
Mpaka mzee ndiye akaitana mfanyikazi. Sio unaona vile maandiko inatimia? Aliita mfanyikazi na akamwambia kuja, kuja, kuja.
Yesu,
Mali yako imerudi kwangu.
mali yangu imerudi kwangu.
Chochote ambacho mfanyikazi alikuwa nacho amekiachilia.
chochote mfanyikazi alikuwa amekiachilia, kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa ninapoingia, ninapotoka,
Kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa. Nimebarikiwa ninapoingia na ninapotoka, ninapoketi na Ninapoamuka, ninaponyamaza na ninaposema, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa. Laana, laana ya maisha ya kawaida hainipati, hainipati. Kuanzia leo nimezaliwa katika ufalme wako Mungu, na laana sio sehemu yangu. Nitaoleka, nitaoa, nitazaa watoto, nitalea watoto. Watoto wangu wamebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa toka nyumbani kwetu, toka kwa mwili wangu, toka kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Mikosi kazini, sema mikosi kazini inaachilia mume wangu, maisha yangu inaondoka. Kila roho ya mikosi kazini imeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaguswa kuombea mtu ambaye unapata kazi leo inasimama tena, unakaa muda mrefu mpaka ukule ile pesa umalize, tena ndio upate kidogo, tena ikae, tena ukule umalize, ndio irudi. Nataka kuomba na mtu kama huyo, ama umejua mtu kama huyo, usimame kwa niaba yake. Inua mikono yako juu, ninene na wewe kitu. Sema, Bwana Yesu, imekoma hii roho ya kupata pesa alafu inakata mpaka niitumie yote ndio nipate ingine. Father, in the name of Jesus, kila roho hii ya kuturudisha nyuma, toka kwa maisha yao kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kama mtu mume wake hivyo ndivyo alivyo, hiyo pepo toka kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kama ni yeye mwenyewe, hiyo pepo toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama ni ya ndugu yake, dada yake, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Na ni kama kwa maisha yake, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kuanzia saa hii
Yes.
utapata kazi na utafanya kazi, na hiyo fedha haitaisha ndipo upate ingine. Utaendelea kwa sababu maisha yako naweka mto ya baraka.
Amen.
Mto huwa haiishi maji.
Yes.
Mto yenye rutuba inafanya maji kila siku, siku zote, kwa siku 365 na nusu.
Amen. Oh yes.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa sababu umetenda.
Asante.
Wakitoka hapo wamebarikiwa.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Amen. Na mnisikie?
Amen.
Mnisikie? Mambo kama hayo inaweza tendeka kwa vitu vingapi? Viwili. One, ukipata fedha hautoangi fungu la kumi. Ama huyo mtu mwenye umesema kwa niaba yake halipangi fungu la kumi. So pia hapo muende muangalie. Ukipata kazi, dawa ya kusimamisha kazi, pay tithe. Hata kama ni kiasi gani, pay tithe. Hata kama hiyo tithe ni ya shilingi 100, pay tithe. Na hiyo ndio standard ya kiroho ya kubarikiwa. Na huwezi ruka, even pastor hawezi ruka. The time even pastor mwenyewe akiacha kuanza ku pay tithe na kutoa, maisha yake yanakuwa miserable.
Amen.
Anabaki na upako mwingi ya pokea na wanapokea, na yeye anabaki akiwa jinsi alivyo. So let me tell you this, pay tithe, give offerings. Nanielewa vizuri? Nanielewa? Amen. Mungu awabariki sana. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa na kuna mtu mgonjwa kwake, inua mikono juu.
Amen.
Wewe ni mgonjwa ama kuna mtu mgonjwa unajua mahali, inua mikono juu tuombe kwa niaba yake.